Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa amani. Mara nyingi tunazungumza kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila siku asubuhi anamuomba Allah, katika dua za asubuhi anamuomba Allah amani. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyai wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati. Hii ni dua ya Rasul kila siku anaomba amani. Anaomba amani katika dini yake, anaomba amani kwenye dunia yake, anaomba amani kwenye mali yake, anaomba amani kwa familia yake na watu wake. Alafu anasema Allahumma astur aurati, ewe Allah nistiri aibu zangu, wa amin rawati, na nipe amani kutokamana na yote atakayonipa hofu, niamanishe. Anamuomba Allah amani. Dini yetu ni dini ya amani. Aya nyingi kwenye Qur'ani, soma kwenye sura al-Baqara utazikuta aya nyingi. Nabii Ibrahim anaomba amani kabla ya kuomba riziki. Idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina, jalia mji huu na amani. Kisha ndipo anaomba riziki, kwa sababu bila ya amani huwezi ukataladhadh na riziki zako, huwezi kupata raha kwenye riziki zako bila amani. Katanguliza amani kabla ya riziki. Ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat. Na anawaambia makafiri wa Makkah, falyabudu rabb hadha albayt, wamwabudu mola wa nyumba hii al-Kaaba, alladhi at'amahum min ju', aliyewalisha kutokamana na njaa, wa amanahum min khawf, akawapa amani kutokamana na hofu, vita, machafuko na mengineyo. Walam yarau anna ja'alna haraman amina, hawaoni hao makafiri wa Makka kwamba sisi tumeujalia huu mji wa Makka ni mji wenye amani. Hawaoni hawa akina Abu Jahl, akina Abu Lahab, akina Uqba ibn Abi Mu'ayt, na hawa akina Al-Walid ibn Al-Mughira na wengineo, kwamba sisi tumeujalia mji huu ni mji wa amani. Hawaoni. Wayutakhatafu an-nasu min hawlihim, ila hali watu kwenye miji mingine pembezoni mwao wananyofolewa na kuporwa mali zao, hawana amani. Hawaoni kwamba hii ni neema